Wapendwa watazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, karibuni sana katika kipindi chetu, na leo hii tupo katika mkoa wa Arusha katika wilaya mpya ya Longido. Na unapoongelea Longido unaongelea milima ile kama ambavyo tunaweza kuiona. Chini ya milima ile, Shirika la Nyumba la Taifa limejenga mradi wake wa gharama nafuu. Mradi huo wa gharama nafuu upo karibu kabisa na barabara ya kutoka Arusha kwenda Nairobi kupitia Namanga. Kutoka katika barabara hii kuu ya kutoka Arusha kwenda Nairobi kupitia Namanga, mita 200 utazikuta nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa zipo pale. Nipo na meneja wa mkoa wa Arusha wa Shirika la Nyumba la Taifa ambaye anaitwa James Kisarika. Karibu sana meneja. Tunakwenda break kidogo ndugu watazamaji. Tutakaporudi atakuja kutuelezea maelezo mafupi ya huu mradi wetu wa Longido. Una nyumba ngapi? Nyumba zipoje? Nyumba zinauzwaje? Na je, Mtanzania anaweza kuzipata vipi?
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Hizi ndizo nyumba ambazo Shirika la Nyumba limejenga katika mji mpya au wilaya mpya ya Longido. Shirika limekuja kujenga nyumba hizi hapa kwa ajili ya kusaidia kutatua matatizo katika mji huu mpya ambao serikali imeweka, na jitihada zote tunazifanya ili kuwawezesha hasa wafanyakazi wa halmashauri mpya kuweza kupata makazi. Mradi huu ulianza Disemba 2014 na ni mradi wa nyumba 40, lakini tuliamua kwanza kuanza na ujenzi wa nyumba 20. Hizi watu wakimaliza kuzichukua, tutaweza kuendelea kujenga nyumba zingine. Nyumba unazoziona, kila nyumba, kila unit moja ni ya vyumba vitatu. Ni nyumba ambayo ni nzuri kama mnavyoweza kuona, zimejengwa kwa kutumia utaalamu wa hali ya juu. Ni nyumba zinazopendeza kama unavyoziona. Na umbali wa hizi nyumba kutoka barabara kuu kama alivyosema meneja wa masoko ni mita 200 tu. Kwa hiyo ni rahisi kutoka kwenye nyumba kwenda barabarani na kusafiri. Barabara hii kuu ya kutoka Arusha kwenda Nairobi. Kwa hiyo tunakukaribisha. Namna ya kununua nyumba hizi, hatua za kununua ni rahisi. Fika katika ofisi za Shirika la Nyumba, tunao wataalam, tunao maafisa wa mauzo, wataweza kukupa huduma kwa haraka sana na kwa wepesi wa hali ya juu. Baada ya kukupa maelezo hayo ya nyumba zenyewe zilivyo, naomba sasa twende pamoja nikupeleke katika nyumba mojawapo ukaiangalie jinsi ilivyo kwa ndani. Karibuni watazamaji. Kabla hatujaingia ndani, naomba kwanza utazame mandhari nzuri sana ya nyumba hizi. Tumeshapanda maua hapa nje, tumekuwekea nafasi mbili za kupaki magari. Unaweza ukapaki moja hapa, mgeni wako akapaki gari moja hapa. Ni sehemu, ni mandhari mazuri kabisa. Katika nyumba hizi tumekupandia pia maua mazuri yanayofaa katika mazingira ya ukame.
Tumefanya hivi ili nyumba yako na mandhari yako iendelee kuwa nzuri wakati wote wa mwaka. Sehemu hii kwa sababu ya milima unayoiona, hali ya hewa ni nzuri sana. Upepo ni mzuri, na kwa sababu ni sehemu papya, basi upepo ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri ajabu. Tunakukaribisha siku moja utembelee hapa Longido ili uweze kujipatia nyumba mojawapo. Sasa nakukaribisha, karibu uangalie ndani kulivyo. Karibu.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Karibu ndugu mtazamaji, hii ndio sebule ya nyumba hii. Ni sebule tosha, unaweza kuweka kochi zako vizuri, bado ukaweka na dining table yako, maana karibu yake hapa kuna jiko la kisasa kabisa, na tumeweka katika mazingira ambayo unapata hewa ya kutosha kabisa kwa ajili ya kufanya kukaa kwako hapa puwe na iwe ni mzuri na iweze kufurahisha. Kama unavyoona tumeshakamilisha nyumba, kila kitu, taa zote zipo, kila kitu kimekamilika katika nyumba hii. Katika jiko lina nafasi ya kutosha kabisa ya kuweka makabati jinsi unavyotaka. Tumeamua kuacha kuweka makabati, kila mtu aje kuweka makabati kwa namna ile ambayo angependa maina ya makabati. Kwa hiyo ni jiko lenye nafasi ya kutosha kutosha kabisa kwa ajili ya huduma zote zinazohitajika katika nyumba ya kawaida. Nyumba hii ina ukubwa wa square mita 85 na nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Sasa nitakupeleka katika chumba kimoja cha baba na mama. Kwanza tuanze kwa choo cha jumla cha watu wote kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu wageni wako walioko sebuleni pamoja na watoto. Kama unavyoona tumekuwekea vyombo vya kisasa kabisa. Kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya kutoa huduma kwa wageni tumekuwekea. Vitu hapa, kila kitu kinachohitajika kimekamilika. Baada ya hapo niwapeleke tena kwenye chumba cha watoto. Kiko chumba cha watoto kinatosha kabisa kwa ajili ya kuweka vitanda hata viwili. Watoto wanaweza kuwa watoto wa kike wakakitumia chumba hiki hapa. Baada ya hiki chumba, tuna chumba kingine tena ambacho hiki kina mwanga wa kutosha kama unavyoona. Unaweza pia ukaweka vitanda zaidi ya kimoja kwa kulingana na idadi ya watoto ulio nao. Vile vile kinaweza kutoa huduma kwa ajili ya wageni wanaokuja kukutembelea. Tuna chumba pia cha master bedroom kimetengenezwa kwa ajili ya kufanya wanafamilia baba na mama waweze kufurahia maisha katika nyumba hii. Chumba hiki kina huduma zote zinazohitajika. Kina bafu na kina pia toilet kwa ajili ya kukamilisha uzuri wa chumba chenyewe. Tunaita master kwa sababu ina kila huduma ambayo inahitajika ili kujikamilisha na kuondoka zako kwenda kazini au kujumuika na wageni wako wakiwa sebuleni. Kila kitu kimefanyika kwa utaalamu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hela yako inapata ile thamani uliyoitegemea. Rai yangu kwa Wanaarusha na hata kwa wale ambao wamefungua biashara zao huku na wamekuja na wafanyakazi, Nyumba hizi nasema ni nzuri na itakuwa jambo jema ukitafuta nyumba moja kati ya hizi za awali. Tumetengeneza nyumba hizi vizuri sana ziwe ndio mfano katika mji huu wa Longido. Kwa wale wafanyakazi wa mji huu ambao wanaishi Arusha, waje waonane na maafisa biashara wetu waweze kupewa utaratibu mzuri utakaoweza kuwasaidia kumiliki nyumba mojawapo na kujiondokea na matatizo yale ya kusafiri kila siku. Hiyo ni gharama. Ya pili ni salama zaidi kukaa sehemu moja badala ya kusafiri kila siku. Tunafahamu matatizo ya barabarani na hivi. Kwa hiyo tunashauri wale wote ambao wanafanya kazi katika wilaya hii mpya wajitahidi waje katika ofisi zetu waweze kusaidiwa namna ya kuweza kupata nyumba moja, amiliki nyumba moja hapa Longido. Na nawakaribisha sana wana Arusha, wana Namanga na hata wana Longido. Watu wote tunawakaribisha, hata wafugaji waje wajinunulie nyumba na kila mmoja aweze kupata nyumba moja wapo katika hizi hapa. Nawashukuruni sana.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Wapendwa watazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, tumekwisha msikia meneja akielezea maelezo mafupi ya nyumba hizi jinsi zilivyo, mandhari ya hapa jinsi inavyoonekana. Mandhari nzuri kabisa, inapendeza na unapata upepo mwanana kabisa kutoka katika milima ya Longido. Nyumba hizi kama ambavyo umekwisha ambiwa zimekwisha kamilika kwa 100%. Nyumba hizi zina huduma zote muhimu. Kuna umeme hapa, kuna maji, kuna barabara, miundombinu yote imekwisha kamilika. Hizi nyumba imebakia tu sasa ni kujua utaratibu gani tunautumia ili kuweza kununua nyumba hizi ambazo zipo hapa Longido. Nina afisa mauzo wa mkoa wa Arusha, ndugu Gibson Mwaigomole. Karibu sana
Asante sana.
Gibson.
Asante sana.
Ndugu Gibson, watazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba wanataka wapate utaratibu ni namna gani wanaweza wakapata nyumba kutoka katika miradi yoyote inayoendelea au katika mradi huu wa Longido Arusha. Utaratibu nini wafanye?
Kabla ya kuelezea utaratibu wa ununuaji wa hizi nyumba, ningependa kwanza kuelezea kitu gani ambacho pia kinaweza kukusukuma ukanunua hizi nyumba. Ukiangalia kwa mbele mbele ya hizi nyumba kuna mlima wa Longido. Hili jina Longido limetokana na huu mlima. Uko karibu sana, ni kama mita 500 hivi kutoka hapa mradi ulipo. Baada ya haya, ningependa sasa kueleza utaratibu unaotumika kununua hizi nyumba. Shirika limeweka taratibu, ziko aina tatu. Aina ya kwanza ni kwa pesa taslim. Aina ya pili kwa kupitia mkopo kupitia mabenki ambayo tunashirikiana nayo, ziko benki 16. Aina ya tatu tunaita progressive payment plan, ambayo inakuchukua kama muda wa miaka 2 wakati mradi unaendelea kujengwa. Hii ya kwanza haina maelezo mengi, tungeweza kuiacha. Nitaendelea na ya pili ambayo ina maelezo. Kwanza kabisa, mteja atahitaji kujaza fomu ambayo ataipata kwenye ofisi yoyote kutoka ofisi yoyote ya shirika la nyumba. Akishajaza ile fomu, anatakiwa aweke kiasi cha 10% ya bei tunayouzia nyumba, na aweke shilingi 10,000 kama ada ya maombi ya ununuzi wa hiyo nyumba. Baada ya hapo atarudisha ile fomu iliyojazwa ikiambatanishwa na vile vielelezo ambavyo ameweka zile pesa, yani ile 10%, ile shilingi 10,000 pamoja na kitambulisho chake kinachoonyesha kwamba yeye ni raia wa Tanzania, kwa sababu hizi nyumba hatuuzi kwa wageni. Ya tatu pia itabidi alete TIN number, lazima nayo tuipate ili aweze kufunguliwa akaunti kwenye mradi. Mteja akishakamilisha mahitaji hayo na kuleta hizo vielelezo kwenye shirika, tutamwandalia barua ya ofa ambayo ina siku 90. Ndani hizo siku 90 amepewa kwa ajili ya kufanya mchakato wa kwenda kwenye mabenki ili wakaone kama anakopesheka. Akishakamilisha utaratibu wa benki, ambao mara nyingi benki zingine zinatoa mkopo wa 90%, zingine zinatoa 80%. Akienda inayotoa 80% watamwambia aongeze 10% ili 80 itoke benki. Akishakamilisha vitu hivyo, wao watatoa zile pesa zote kwenye akaunti ya huo mradi, alafu sisi shirika la nyumba tutatoa hati ya nyumba kwenda benki. Hiyo ndio collateral, ndio dhamana ya ununuzi wa hiyo nyumba. Huhitaji kuongeza kitu kingine chochote zaidi ya hiyo nyumba ambayo unainunua ndio inaenda kukaa kule benki. Benki hizi zinatoa muda wa miaka 5, 10, 15 mpaka 20. Itategemea na umri wa mtu pamoja na kipato chake ili kupata ule urefu wa muda wa mkopo. Mteja endapo atakuwa ameshindwa kukamilisha hilo zoezi, anataka labda kuna tatizo limetokea, anataka kutoa pesa yake, basi sisi tutamrudishia zile pesa zake, lakini tutapunguza 2% kama ada ya usumbufu kwa sababu mara nyingi mtu yeyote anapokuwa ameshaweka zile pesa, ile nyumba inakuwa imezuiwa kwa ajili ya huyo mtu. Hivyo itabidi 2% ikatwe kama ada ya usumbufu. Huo ndio utaratibu wa pili. Utaratibu wa tatu unataka kufanana na ule wa pili. Utaratibu wa tatu, ataweka 10% ya bei inayouza nyumba, ataweka shilingi 10,000 kama ada ya maombi, na pia ataleta vile vielelezo, vithibitisho ambavyo amewekea zile pesa vikiambatana na kitambulisho chake pamoja na TIN number. Baada ya hapo tutamkabidhi barua kama ilivyofanyika katika ile process ya pili, katika ule utaratibu wa pili. Anapewa miezi 3 ambazo ni siku 90. Katika siku hizi 90 kwenye utaratibu huu ndio inapoanza kubadilika kidogo. Atahitajika aongeze 20% ndani ya siku zile 90. Akishaongeza hizo 20% inakuwa ni 30% ya bei inayouzwa nyumba. Baada ya hapo atahitajika atoe 68% katika kipindi kile chote ambacho mradi utakuwa unaendelea na ujenzi. Ujenzi ukikamilika, anapokabidhiwa nyumba anamalizia ile 5% iliyobaki. Baada ya hapo unakuwa umeshakamilisha zoezi zima, unakabidhiwa nyumba. Wengine wanaweza kama wanajiuliza fomu utazipataje? Fomu zinapatikana kwenye ofisi zetu zote za shirika katika mikoa yote au kwenye website ya shirika. Kwa hiyo ukipitia kwenye website ya shirika, utakachotakiwa kufanya ni kuiprint, lakini ukitaka kuinunua kutoka kwenye shirika la nyumba, fomu inauzwa shilingi 2,500. Ndipo uanze kuendelea na hilo zoezi za zile taratibu tatu ambazo nimeshazieleza hapo nyuma.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, Parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, leo hii tumekuwa tukiuangalia mradi wa gharama nafuu wa Longido ambao upo mkoani Arusha. Nadhani mmepata utaratibu ambao mnaweza mkaufuata ili muweze kumiliki nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania nzima. Mmeona nyumba zina mandhari nzuri, nyumba zinavutia, nyumba zina parking, nyumba zina huduma zote muhimu, zina umeme, zina maji, zina miundombinu ya barabara. Unangoja nini ndugu mtazamaji? Shirika la Nyumba la Taifa linauza nyumba kwa watu binafsi na pia linauza nyumba kwa taasisi na idara mbalimbali za serikali. Nitoe wito kwenu, idara za serikali, halmashauri za wilaya, iwe ni Longido, iwe ni Mlala, mnakaribishwa kuweza kununua nyumba hizi nadhifu kutoka katika Shirika la Nyumba la Taifa. Asanteni.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Hongera shirika la nyumba kwa kuniwezesha, sasa hii ni nyumba yangu.